Bwana, imekuwa ni vita ya kipindi cha muda mrefu sana, na hii ni moja kati ya ishu ambayo imekuwa ikichukua nafasi kubwa sana mara kadha wa kadha, kwa sababu ni gumzo ambalo huwa linatokea na kuweza kuzima, huwa lina rise na kuweza kupoa tena, na mara nyingi huwa linatokea kutokana na kwamba moment mbalimbali ambazo zinakuwa zina happen kati ya hawa macelebrity wawili ndizo ambazo zinakuwa zinasababisha kuweza ku rise up jambo hili. So hii ni issue ambayo inahusu, naweza nikasema ni familia, kwa sababu ni watu ambao wako karibu sana na ukaribu wao umezidi kuwafanya pia waweze kujikuta bwana wanakuwa wanajuana kwa kiasi kikubwa sana. Ni kila mmoja anakuwa anajua siri nyingi za mwenzie, na mwisho wa siku pindi ambapo kunatokea sintofahamu, basi ugomvi unakuwa ni mkubwa sana na kuweza kuvujishia na baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa vinawahusisha hawa haswa ambavyo viko behind the scene, na hivi ndivyo ambavyo sometimes vinakuwa vinachukua nafasi kubwa sana na kuweza ku rise up sana katika mitandao ya kijamii. So kuna jambo ambalo limeweza kutokea na limekuwa ni gumzo kwelikweli na kuweza kuwashangaza idadi kubwa watu. Kumbuka kwamba hii ni issue ambayo inamhusu Diamond Platnumz na familia yake. Nikizungumzia familia yake, basi namzungumzia mamake mzazi ambaye huyu watu wengi wanamjua kwa jina la Mama Dangote. Jina halisi akiwa anaitwa Sandra, ambaye ni moja kati ya nguzo muhimu sana kwa Diamond Platnumz au mtu muhimu sana kwa Diamond Platnumz, kutokana na kwamba mchango wake ameweza kumfanyia tokea akiwa mdogo sana, kwa sababu ameweza kukipika kipaji chake kwa kuweza kukipigania kwa namna moja nyingine, kwa kuweza kuamini kwamba mtoto wake anaweza kabadilisha maisha yake kwa kuweza kutumia kipaji chake cha muziki. That's why tunaona mpaka hivi sasa maisha yake yameweza kubadilika kwa kiasi kikubwa sana. Miaka 15 ambayo Diamond Platnumz amekuwepo kwenye muziki ndio ambayo imeweza kusababisha mafanikio makubwa ambayo tunamwona nayo kwa hivi sasa, lakini nyuma yake yupo mamake mzazi ambaye anaitwa Sandra, ambaye huyu amekuwa ni nguzo kubwa sana kiasi cha kwamba mpaka Diamond Platnumz ameweza kuchora tattoo ya jina lake katika mkono wake kwa kuandika Sandra, kwa kumaanisha kwamba ni moja kati ya mtu ambaye anampenda sana, kwa sababu tattoo sio kitu cha mchezo mchezo, na kuchora kwenye mwili wako especially jina, basi ni lazima uwe ni mtu wa muhimu sana. So ukaribu wao bwana unazidi kufanya waendelee kuwa ni watu ambao wanajenga chemistry ambayo ni kubwa sana, hata kwa mpenzi wake Diamond Platnumz ambaye si mwingine bali ni Zuchu, ambaye huyu bwana amekuwa ni mmoja kati ya wasanii wakubwa sana kutokea hapa 255 na wenye mafanikio makubwa sana katika muziki wa hapa 255, na kadri siku ambavyo zinazidi kwenda tunazidi kuona ubunifu wake unazidi kumfanya na kukua kwa kasi zaidi kila siku, lakini kadri ambavyo anazidi kukua kwa kasi ndivyo ambapo pia kuna mambo mapya ambayo yanazidi kuibuka katikati yake. Kumbuka kwamba yuko kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, na mahusiano yake bwana ameweza kuanza na right now yana miaka kadhaa hapa, na tumezidi kuona kwamba ukaribu wao unazidi kukua kwa kasi kwa sababu since Diamond Platnumz ameweza kuamua kuanza kuingia kwenye mahusiano na Zuchu, basi hatujaweza kupata scandal zozote kwamba Diamond Platnumz kuna mwanamke mwingine ambaye anatoka naye nje ya Zuchu, labda ameingia kwenye date naye na vitu kama hivyo. Hatujaweza kupata hizo details ambazo ni za ndani zaidi, hata kwa uchunguzi bado hatujaweza kuzipata. Lakini vivyo hivyo hata kwa Zuchu pia tokea ameweza kuingia katika mahusiano na Diamond Platnumz hatujaweza kupata details za ndani kuweza kuhusisha kwamba Zuchu labda kuna mwanaume mwingine ambaye anatoka naye kimapenzi. So hiyo inadhihirisha dhahiri shahiri kwamba hawa watu wameweza kuwa serious sana kwenye mahusiano yao na kuweza kufanya mahusiano yao bwana yaweze kuwa ni ya kudumu kweli kweli. That's why Diamond Platnumz amekuwa akiexpress hisia zake kwa kuweza kudai kwamba anaenjoy sana mapenzi ambayo anayapata kutoka kwa mapenzi ya Zanzibar yenye marashi ya karafuu, akimaanisha kwamba Zanzibar ndo sehemu ambayo ameweza kutokea Zuchu. So kule ambako ameweza kutokea ndiko ambako maarufu sana kwa kuweza kulima karafuu. So mapenzi ambayo anayapata ni mapenzi ambayo yanampa burudani kweli kweli, anaweza kumfanya afurahie kweli kweli. So sio kirahisi rahisi anaweza kamwacha Zuchu mtoto mwenye chuchu saa sita. So kuna jambo zito ambalo limekuwa likitokea sasa katikati yao ambalo hili limekuwa likizua sintofahamu mara kadha wa kadha na kuweza kusababisha ugomvi mkubwa uweze kutokea katikati yao, lakini pia kuweza kusababisha vitu vingi sana visiweze kukaa sawa, kwa sababu Zuchu yuko na malengo yake katika haya mahusiano kati yake yeye na Diamond Platnumz. Vivyo hivyo kwa Diamond Platnumz yuko na malengo yake kwenye haya mahusiano kati yake Yeye na Zuchu. Lakini sintofahamu hizi zimekuwa zikisababisha mambo mengi sana yaweze kuonekana kama hayapo sawa, kwa sababu Zuchu anahitaji kuweza kupata mtoto na Diamond Platnumz, lakini nje ya kupata mtoto na Diamond Platnumz anahitaji kuweza kuolewa kabisa na Diamond Platnumz. Lakini kwa Diamond Platnumz anaonekana kama vile tayari alishapata watoto kwa Zari the Boss Lady, ana watoto wawili, lakini pia kwa Tanasha Donna ana mtoto mmoja, nikizungumzia Tiffah na Nillan. Vivyo hivyo na mtoto ambaye amepata na Tanasha Donna anaitwa Naseeb Junior. So malengo yake ni kuweza kupata mwanamke ambaye ataweza kumburudisha, kuweza kumpa burudani, kumfanya awe katika comfortability, kwa sababu yuko na majukumu mengi sana kwenye kichwa chake. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. Hii ni moja kati ya issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii kwa hivi sasa na imekuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu idadi kubwa watu bwana inazidi kustajabishwa na kitu ambacho kimeweza kutokea, kwa sababu hawakutarajia kwamba hili swala huenda lingeenda viral kiasi hichi na lingechukua nafasi kubwa sana na lingezua mzozo ambao ni mkubwa sana sana sana. Kama vile tumeweza kuona kwamba Zuchu bwana, haya maneno amekuwa akiyapata mara kadha wa kadha kwamba moja kati ya reason ya sababu yeye ya kutokutimiziwa hizo ndoto zake ya kwa Diamond Platnumz kuweza kupata mtoto, kuweza kuolewa, basi ni mamake mzazi wa Diamond Platnumz ambaye huyu si mwingine bali ni Sandra, na wengi wakimjua kwa jina la Mama Dangote au Mama Diamond Platnumz, ambaye huyu bwana amekuwa akionyesha interest kubwa sana kwa Tanasha Donna na si kwa Zuchu, kwa kuhitaji Tanasha Donna kuwa ndo mke wa Diamond Platnumz na sio Zuchu. So vikwazo kama hivi ndivyo ambavyo vimekuwa vikizua doubt kwa Zuchu kiasi cha kwamba kuweza kumwashia moto sana mamake Diamond Platnumz, na ndiyo kimekuwa ni chanzo kikubwa sana cha ugomvi wao mara kadha wa kadha. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.